Na huyu wakili ya Ruto anaitwa Abdinasir aliandika jana asubuhi, sijui kama mlisoma. Alimuita quack and something else, akasema this is unexpendable, he is of no value. Nimepata habari vile walikuwa wananikosea heshima hao wa Kalenjin, wameanza kumtesatesa huyu Kindiki hapo, kumkosea heshima. So we professor, you are our son. I want to tell you because you are our son. Ukipata shida hapo mbele, because utapata, welcome back home. Si ndio? Huyu mtu mfupi amepangiwa na Kasongo. Saa hii they don't see him like anybody. And I have sent word to him. Nimetuma mtu rafiki yake, nimemwambia be careful. When Ruto decided he cannot work with me, he sent people to poison me in Kisumu. When it did not work, he sent people to poison me here. I was very careful. I used to go to State House. He would pick the first plate. I'm supposed to pick the second one. Mimi nachukua ya saba ama ya nane. Saa ile walinishindwa kunimaliza, ndio akafanya impeachment. He didn't want to go to the impeachment way. They would have been happier to eliminate me. The way I can see watu ya ODM wanaongea wakitaka hii kiti ya running mate, vile mimi naona watu ya Western wanaongea wakitumia hii maneno ya Ol Kalou. I have sent word to our son Professor Kithure Kindiki to be careful. Hii maneno ya mandege, be careful. Be careful. Hii maneno ya chakula, be careful. Because at the end of it all, he is still our son. Si mtoto wetu. Na mimi ndio nataka kuomba vile wameanza kumulima na nimeona wanampangia for now. Ndio kama atakuja nyumbani asikuwe uncomfortable. Sasa tung'ang'ane na Kasongo. We direct all our fire against Kasongo. Hii Kindiki for now tuachane na yeye. We leave him alone. Let him be. Akipata shida akija nyumbani tutamkaribisha. Mungu akimsaidia akae huko ni sawa. But for now let us focus on William Ruto na watu yake akina Murkomen. Makobora yote yetu ielekeshwe William Ruto na nani? Na Murkomen. Hii Kindiki for now tuachane na yeye. Yeah? Au wale wasaliti hao muendelee na hawa. Hawa nimesikia Senator John Methu akiongea Kameme leo. Amenifurahisha sana. Senator, you have made my day today. Amesema hii watu yote wasaliti ya Kasongo, ile gari ya Kasongo wawekwe ndani na ile mlango ichomelewe na ile gas cylinder ndio wasitoke. So kuna wale wameenda beyond the real enemies of our community. Kimani Ichung'wah, Mwangi Kiunjuri, Betty Maina, Wamumbi, hiyo watu. Yeah? No, Kuria we have already said is an outcast in the community. Mambo yake tumemaliza. But at least huyu professor tuachane naye, sawa? Let's not attack him. Let's leave him alone because hatuwezi, analimwa huko ndani na sisi tunamlima. Tuache. Wacha Kasongo alime yeye na watu yake, si ndio? Tumekubaliana.
Naam, ukisikia akijiita political scientist, huyu ni Rigathi Gachagua. Amekaa hivi kwa utaalamu wake akaona kwamba mtoto wao, manake ndivyo ilivyo, manake ni kutoka Mount Kenya, wote ni sema. Akaona mtoto wao atapigwa, akijiangalilia kwa macho yake, akaona ni vizuri pia awashauri wananchi ambao wanamfuata pale, akamshauri kwamba si vizuri kumnyoshea mkono wa lawama kila wakati, na pia anapigwa wakati mwingine pande ile yako kwa government, na pia akipigwa katika opposition anapitia hali ngumu. Ndio maana akawahimiza followers wake for now, wacha wamspare Rigathi ama ukipenda Kithure Kindiki. Maoni yako sijui ni yapi? Comment below.